Mara baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Yanga kuhusiana na sakata la Feitoto, kumekuwa na taarifa Feitoto muda wote atatambulishwa Azam FC, na vyombo mbalimbali vimeripoti kutoka kwenye mitandao yao ya kijamii ikiwemo Mwananchi, gazeti ambalo linaaminika, nao wameripoti taarifa hii. Wao walianza kwa kuandika hivi: Feitoto Yanga kimeeleweka kutambulishwa muda wote. Taarifa za chini chini zilizotufikia Mwananchi linajua kabla ya jua kuzama leo Jumatano, Feisal Salum Feitoto atatambulishwa rasmi ndani ya Azam. Licha ya Azam kufanya siri, lakini Mwananchi linajua klabu hiyo imemalizana na Yanga jana jijini Dar es Salaam baada ya kikao kizito cha pande zote mbili. Hatua hiyo imekuja baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwaomba Yanga kumaliza mgogoro na kiungo huyo ili mambo mengine yaendelee. Fei aliingia kwenye mgogoro huo baada ya kuvunja mkataba bila kuzingatia kanuni hadi kesi kupelekwa kwenye Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na bado Yanga ikawa kwenye upande wa haki. Hiyo ni taarifa ya gazeti la Mwananchi kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini kupitia kituo cha Wasafi Media kwenye mitandao yao ya kijamii nao wameandika hivi: mwamba huyu hapa, unaambiwa mambo yameiva. Kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaonekana kutoa matunda baada ya tetesi zilizoeleza kuwa Azam FC na Yanga wamemalizana juu ya usajili wa kiungo Feisal Salum Abdallah Feitoto. Ni muda wa takriban miezi 6 kiungo huyo amekuwa na mgogoro na klabu yake ya sasa ya Yanga juu ya kuvunja mkataba wake, hatua iliyopelekea mashauri kadhaa kujadiliwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Yanga kuwa upande wa haki juu ya madai ya mchezaji huyo. Hiyo ni taarifa kutoka Wasafi Media kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini habari leo ambazo tumeamka nazo ni hizo za Feitoto deal done, na muda wote atatambulishwa Azam FC. Vyombo mbalimbali vimeripoti taarifa hii kupitia mitandao yao ya kijamii. Hapa nimekuletea gazeti la Mwananchi na Wasafi Media. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.